Tatu, akapiga namba 2 kipindi cha pili, akamalizia na gea namba 1. Kwa kweli tumefarijika, tumefurahi wana Simba, tumefurahi sana. Na mechi ya leo nilisema itaitwa Pira Zuku Selebende, lakini baadaye Pira Zuku Selebende, lakini mwalimu wetu alikuja akabadilisha baadaye. Baada ya kufungwa lile goli moja, nusu ya Dar es Salaam ilikuwa inashangilia sana, kwa nini tumefungwa goli moja. Mwalimu wetu Fadlu Mwembamba, Guardiola Mwembamba akarekebisha kikosi sawa sawa, tukapiga pira sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam, pira sapeda. Zuku Selebende kwa pembeni, tukapiga pira sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Tumeenjoy, tumefurahi wana Simba kama unavyotuona leo, na kwenda kulala kituo chochote kile kikubwa cha polisi kwa fulani nilokuwa nayo. Naenda kulala Central kwa fulani nilokuwa nayo. Naomba nilindwe.
Ateba, unazungumzaje Ateba?
Hatari, hatari, mtu wa maana, mtu wa maana, mtu wa faida. Nampongeza sana mchezaji wetu Mo alichokifanya. Ameleta mchezaji ambaye ana mikimbio ya ufungaji, anajua jinsi target ya goli. Alikuwa amepata goli, sema mshika kibendera, si kaja na maamuzi aliyotoka nayo nyumbani kwake. Ifike wakati sasa hivi Simba Sports tuletewa at least hata waamuzi kutoka Europe bwana. Hii Afrika naona kama wanatuzoea zoea. Kapendelea kinoma noma, Shaili bin Shaili kapendelea kweli kweli. Yule linesman ilikuwa tukienda tukanyosha, tukienda amenyosha. Leo wale walikuwa wanakula hata goli 10 kakaangu. Hao walikuwa wanakula 10 wale.
Kibu Denis Prosper.
B2 bomba sila moja Kimarekani style kama hapo Pobawa. Yule mjamaa Popo unamjua? Ndio Kibu Denis sila moja B2 bomba. Ukigugo utajua hiyo kazi yake ni nini. Kwenye lada wa inasi usiku mchana, yani uone kwenye lada. Huyo ndio Kibu Denis. Ile kwenda zake Ulaya si mchezo mchezo. Tena nimepata taarifa dirisha dogo Arsenal nao anamhitaji, lakini ndio hivyo. Haji Mo hawezi kukubali aondoke Kibu Denis Kipenga.
Pimpin Kamara.
Hatari, mtu wa maana, mtu wa maana, mtu fundi wa mpira. We watu wanampa majina mbalimbali, sijui wenyewe wanamuita Spider, mimi namuita Alhaji Musa Kabala. Hatari yule, hatari. Tangu mimi nimepata, tangu nianze kujua mpira, tangu tumepata uhuru Afrika Mashariki na Kati, hatujawahi kupata kipa kama yule. Sio yule hatari.
Kweli?
Nilimshuhudia mwenyewe jana mazoezini, juzi mazoezi, sio jana, jana watu walifanyia hapa. Juzi nimemshuhudia mazoezini pale Bunju. Yule alikuwa anafungwa kitambaa cheusi, alafu zinapigwa penalti na kina Ateba na daka zote kudadaliki. Hatari, mtumbadi yule.
Bwana anasema shirikisho ni kombe dhaifu.
Ha?
Wanasema shirikisho ni kombe dhaifu.
Na wewe mwenyewe umeangalia shirikisho kama klabu bingwa, klabu bingwa kama shirikisho. Mwenyewe shamba leo mwenyewe simuona eh? Haujaona? Hawa tumewafunga leo, kila mtu anarudi kwao. So wale waliocheza jana wengi wanalilia uraia, wengine wanataka ndio South Africa, wanaona bongo kama Ulaya hatari.
Kwa hiyo leo wanaondoka.
Hawa wanaondoka leo leo kwenye aeroplane. Wale wa jana wale hawaondoki, wanabaki hapa hapa. Hawa wanabaki hapa bongo kama Ulaya. Kwao hamna.
Elia Mpanzu kashuhudia wana Simba leo hapa na ameona vaibu lenu, lakini pia ameshuhudia Simba ikitinga hatua ya makundi. Una nini la kumwambia Elia Mpanzu?
Ana mpango wa Mo kumpeleka mahakamani mimi sio mipasa. Na mpango wa Mo kumpeleka mahakamani.
Kwa nini?
Anataka kuua watu, kuwadhalilisha watu. Mimi sipendi watu wadhalilishwe. Hivyo timu kama hili unakuwa na Mpanzu unategemea nini kaka? Si hatari hiyo? Hii hatari, si tunapenda amani. Mungu atakuleta, anataka kuleta hizo forward watu wasije viwanjani, watu wafie uwanjani, manake ndo nini? Hivyo tulete timu kama hili tena umlete na Mpanzu. Kuna mtu tena atakuja? Aji. Aji kakangu.
Pasi milioni, kuna watu wanasema wao wameshinda bao 6 na hata waringi. Hiyo goli 3 tu kelele mji mzima.
Unaangalia unapotamba kwanza, umekula nini na umevaa vazi gani?
Umecheza na nani?
Haya, shamba elewi au bado hujaelewa?
Shamba elewi hapo.
Eh?
Shamba elewi.
Unapokula unaangalia umekula chakula gani? Na unapovaa unaangalia umevaa vazi gani? Na unapokuwa na fedha unaangalia umekuwa na fedha kiasi gani? Shamba elewi kakangu.
Pasi ngapi zimepigwa leo?
Leo pasi hazikuwa nyingi, leo zimepigwa pasi milioni 986.
Debora kapiga pasi ngapi?
Nani?
Debora hapo kapiga pasi ngapi?
Debora Fernandez Mavambo aka Alpagut. Yule peke yake kapiga pasi milioni 1.
Kagoma, Yusuf.
Hatari mtumbadi yule, majina ya Yusuf haya sio mchezo mchezo. We angalia tu, ajenda kule watu tayari na makaratasi wanakata viuno. We tu. Ah, shamba elewi, shamba elewi.
Sasa mmemaliza shughuli ama operation ya shirikisho barani Afrika, wana lambalamba wamekupeleka Zanzibar, wanakuita pasi milioni. Hashim Ibwe amesema ana hasira na nyinyi.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Zanzibar Simba ndio kwetu na Zanzibar ndio wenye Simba. Itafute ile sarafu ya shilingi 200. Ukigeuza huku kuna Karume, ukigeuza mnyama Simba. Chukua noti ya shilingi 2000, ukigeuza huku Ngome Kongwe, huku mnyama Simba. Tunakwenda nyumbani kaka yetu. Zanzibar kwetu kwa kina Jabu Hamisi Engineer. Hatuna baya huko.
Sawa.
Tunaenda kuua jitu huko.